Jina la kuzaliwa anaitwa Edson Arantes do Nascimento. Jina lake halisi ni Edson. Jina lake la kwanza ni Arantes. Jina la familia ni Do Nascimento na jina maarufu ni Pele. Nickname yake ni Ol Rei Pele. Tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 23 Oktoba
Mwaka 1940 na mahali alipozaliwa
ni Três Corações. Tarehe ya kifo ni tarehe 29 Disemba 2022 na mahali alipofariki ni Sao Paulo. Chanzo cha kifo ni natural causes. Sababu ya kifo ni colorectal cancer, multiple organ dysfunction syndromes. Baba yake mzazi wa Pele anaitwa Dondinho. Mwenzi wake ni Marcia Aoki. Mchumba wake ni Susa. Mtoto ni Edson Cholbi Nascimento, Sandra, Regina, Machado, Joshua. Lakini lugha anayozungumza lugha yake asili ni Brazilian Portuguese. Lugha anazofahamu ni Kireno, Brazilian Portuguese, Kiingereza na Kihispania. Kazi aliyokuwa akifanya ni Association Football Player, political, lakini pia ni mwigizaji, film actors. Mwajili ni Umoja wa Mataifa. Nafasi aliyokuwa akishikiliwa ni Ministry of Sport of Brazil. Alikuwa ni waziri wa michezo wa Brazil. Nafasi aliyokuwa akicheza kwenye timu yake alikuwa ni forward, yani kiungo. Ameitwa Thomas Edison. Eneo la kazi ni Brazil. Mwanachama wa timu ya michezo Santos Football Club, timu ya taifa na kandanda ya Brazil, New York Cosmos, Bauru Athletic Club. Ni mchezo wa mpira aliokuwa akicheza. Namba aliyokuwa akicheza Pele ni namba 10. Ameshiriki FIFA 1970 FIFA World Cup, lakini 1966 FIFA World Cup, 1962 FIFA World Cup, 1958 FIFA World Cup na 2014 Copa Libertadores. Alicheza kama mshambuliaji wa kati. Alisaidia sana Brazil kutoa makombe ya dunia mwaka 1958, 1962, baadaye tena 1970. Aliweka rekodi ya mwaka 1958 kuwa mchezaji mdogo kuliko wote duniani kucheza katika fainali za kombe la dunia. Alipocheza akiwa na umri wa miaka 17 tu. Alivuna na alivuma sana katika miaka hiyo ya mwaka 1970. Duniani kote alikuwa maarufu zaidi. Mwaka 1999 alichaguliwa kushiriki katika mpira wa miguu wa kombe la dunia kuwa mchezaji bora wa karne kwa mujibu wa shirikisho la mpira duniani. Alikuwa mfungaji bora kwa muda wote, kwani kufunga magoli 1281 kati ya michezo 1363. Ana wastani wa goli moja kwa kila mechi. Katika uchezaji wake wote, katika kipindi cha uchezaji wake alikuwa ni mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi duniani. Pele alianza kuichezea Santos akiwa na umri wa miaka 15 tu na timu ya taifa ya Brazili akiwa na miaka 16 tu. Katika ngazi ya kimataifa alishinda kombe la dunia mara tatu mwaka 1958, 1962 na 1970, akiwa ni mchezaji wa pekee kufanya hivyo na ni mchezaji wa Kibrazili anayeongoza kwa kuwa na magoli mengi zaidi kufunga, kwani mpaka sasa alikuwa na magoli 77 kwenye mechi 92 kwenye ngazi ya klabu na ni mfungaji bora kwa muda wote katika klabu ya Santos na alisaidia kubeba taji la Copa Libertadores kwa miaka ya 1962, 1963 kwa mchezo wake wa haraka chenga. Magoli yake ya ajabu yalimpa umaarufu duniani kote. Tangu alipostaafu mwaka 1977, Pele amekuwa balozi wa mpira wa miguu duniani. Pele alikuwa na uwezo wa kuupiga mpira wa miguu wowote ili kuwazidi ujanja wapinzani wake uwanjani. Akiwa bila mpira kwa muda mrefu, hurudi nyuma na kufanya kazi ya kukaba na kusaidia mpira usiingie nyavuni kwao. Alikabana na kusambaza mpira na kutimua uwezo wake wa kupiga pasi Kwa kutoa pasi zinazozaa mabao na kutumia uwezo wake wa kukokota mpira kuwapita wapinzani wake. Brazil wanamuheshimu kama shujaa wa taifa kwa mchango wake wa kisoka na sera zilizosaidia katika kupunguza umaskini katika nchi hiyo. Katika uchezaji wake na mpaka kustaafu kwake, amepokea tuzo nyingi za timu na za binafsi kwa uwezo wake anapokuwa uwanjani na uvunjaji wake wa rekodi. Pele amefariki tarehe 29 Disemba mwaka 2022 kwa ugonjwa wa kansa. Mimi ni Petro Kanoni wa hapa Kanoni The Great Media.